Toka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
Msiniite majina mara Zakayo mara nani.
We made our bed, we lay on it.
Kuna mateke na kuna punda, kuna asanji ndani.
Mchecheto,
Ati Bwana Ruto sasa amekuwa yule Zakayo, yule Zakayo ambaye alikuwa anatoza ushuru katika Biblia.
Msiniite majina mara Zakayo mara nani.
Na nilikuwa nimewawarn.
We have to be very serious as Nairobians. We made our bed, we lay on it properly.
Ndizo siasa ambazo zimesheheni nchini, huku kila Mkenya akianza kujiliwaza kuhusiana na masuala mbalimbali yanayochipuza nchini. Agwambo.
Ati Bwana Ruto sasa amekuwa yule Zakayo, yule Zakayo ambaye alikuwa anatoza ushuru katika Biblia.
Vipi tena?
Wacheni upuzi,
Wanasema hili jina ni lako.
sio yangu.
Jamaa wanasema utaacha lini kuwa Zakayo mtoza ushuru?
Msiniite majina mara Zakayo mara nani.
Ala,
I have no problem being called whatever name so long as I achieve a better destiny for our country.
hauna problem na hii kitu? Kwa nini?
Na nilikuwa nimewawarn.
We, Kalonzo.
Yesu akasema, shuka chini, nitakuja kwa chakula cha jioni kwako. Lakini Zakayo wa siku hizi anakatalia kwa mti.
Ruto hashuki. Mnafikiria Ruto atashuka? Hata 2027 ako na nyinyi. Sako kwa bako.
Sasa kila kuchao ni kuongeza ushuru, kuongeza ushuru, na tukasema asiposhuka kwa hiyo mti, wa Kenya watakata hiyo mti. Wangapi wako tayari kukata hiyo mti?
Hashuki.
Serikali ya maeni. Maeni ni uongo, sio? Ni maeni. Yaani wakisema this, they mean the opposite.
We, Janet huko. Nasikia hii story.
We have to be very serious as Nairobians. We made our bed, we lay on it properly.
Na nilikuwa nimewawarn.
Hayo magumu kweli. Hata Nairobi imekuwa ni shagala bagala. Si mafuriko, si nini, Sakaja. Vipi bana we? Na vile ulikuwa umetupromise.
Days of leaving your house and coming back in the evening to find a demolished structure are over in the county of Nairobi.
Na demolition sasa ni za floods, zina demolish kila nyumba.
The skies above the city skyline are being punctured by precariously unplanned, haphazardly constructed towers that know no limit. Because the city sets no limit for any developer who is willing to bribe the approvers at City Hall.
Days of leaving your house and coming back in the evening to find a demolished structure are over in the county of Nairobi.
Janet.
This is a case of a UDA coalition that we told that clearly good people. Are you really serious about giving us someone whose academic credentials are in public contestation?
Hii story ya floods sijui kutaendaje na Wakenya wanalia.
Imagine we import a con artist all the way from US. Na hapa Kenya Mungu ametubariki na macon artist wengi.
Tena.
Immediately after these floods we shall be crying of drought. Na hii serikali ilileta con artist mwingine hapa Nyayo Stadium akuja aombe Kenya tupate mvua.
Wa?
Mungu ametubariki na con artist wengi, but tunatumia pesa ya serikali kuimport con artist all the way from US.
Wewe bwana.
Government is planning to buy a jet for the president. That is now the priority of the government, to buy a jet for the president. Yet people are suffering.
Hamkujua maneno.
Sisi kwetu tulifanya kazi alafu sasa anatupiga manake wanasema asante ya mateke ni asante ya mateke ya asandi inaendaje?
Ati
Mateke ya asandi, kuna mateke na kuna punda, kuna asandi ndani. Utazipanga. Asanteni.
Ai.
Wacheni upuzi.
Bwana. Kwani jamaa hawezi, hebu sema tena. Asante ya punda ni mateke.
Asante ya mateke ni asante ya mateke ya asandi inaendaje?
Wacheni upuzi.
Hata Kuria amesema hii vitu vile kunaenda. That things must be different.
All government workers from driver to cleaners to everybody will be converted to contract.
Rais.
We are going to take a different trajectory as a country.
Mbona unataka kufanya hivi Kuria?
There is not going to be anybody permanent anymore.
Yote 9, 10.
Mateke ya asandi, kuna mateke na kuna punda, kuna asandi ndani. Utazipanga. Asanteni.
Msiniite majina mara Zakayo mara nani.
Na huu ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, radio number 1.